Matokeo ya goli 1-0 ambao Simba wameweza kufungwa dhidi ya JKT Tanzania katika dimba la Uhuru. Simba wakiwa wenyeji wa mchezo, ukiwa ni mchezo wao wa kwanza kunako mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 19-20, ambako tumeshuhudia moja kati ya pambano safi na zuri kabisa mbele ya wekundu hawa wa Msimbazi Simba waliozidiwa mbinu na JKT Tanzania na kuweza kufungwa goli hilo moja. Licha ya kuwa ni mchezo, lakini kumekuwa na maoni mbalimbali ya mashabiki ambao walikuwa wakiyatoa, ikiwa ni mara baada ya pambano hilo, wengi wao wakidai kwamba aondoke Sven na hapo asalie kocha Selemani Matola ambaye yeye alibakia ama alisalia ama alimkuta Sven, alikuja akamkuta Selemani Matola akiwa kocha msaidizi, ikiwa ni mara baada ya Simba kuweza kufanya mazungumzo na kuweza kumsajili ama kumsign kama kocha msaidizi. Licha ya kwamba pambano hilo lilikuwa la aina yake, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo ulishuhudia timu zote mbili zikipambana uwanjani, lakini ni kwamba wengi wamekuwa wakiuliza kwamba Simba inakwama wapi? Tatizo kubwa la Simba limekuwa kwenye eneo la ulinzi, ndivyo ambavyo watu wamekuwa wakizungumza. Timu iko wazi sana katika eneo la ulinzi, mabeki hawajipangi vizuri, hawana kasi, maamuzi sahihi. Goalkeeper Beno David Kakolanya naye hawapangi walinzi wake vizuri. Simba imeruhusu magoli 5 katika mechi 5 zao za mwisho, lakini imeruhusu mabao 6 katika michezo yao ya mwisho. Takwimu mbovu ambazo wanaingia takwimu mbaya. Timu kubwa haipaswi kuruhusu magoli mengi kama hayo kutokana na namna ambavyo kumekuwepo. Lakini ukilitazama goli la JKT Tanzania la Adamu haikuwa ama hakukuwa na kazi kubwa, licha ya vimo vya walinzi wa Simba bado walikaa katika nafasi ambazo si sahihi. Ukimtazama Pascal CG Wawa hakuwa katika sehemu nzuri, hakuwa makini. Nini tatizo? Yote kwa yote ni kwamba kuna jambo la kumshauri kocha Sven kama hataondoka au atasalia, na ni lipi ambalo baadhi ya mashabiki sasa wanalitaka kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa. Kelele kubwa imekuwa ni kuhusu kuondoka kwa Sven na kubakia kwa kocha Selemani Matola. Anazungumzia kocha msaidizi ili aendelee kuwa ama abaki kuwa msaada ama yeye ndo abaki kuwa kocha kwa sasa, watu wakiwa wamhitaji tena Mbelgiji kama ilivyokuwa kwa Aussems, lakini wengi kwa Aussems kama walilalamika, lakini kwa sasa kwa Sven ni kama wamechoka na hawataki tena kusikia, ambako waamuzi bado ni vichomi of course, kwa sababu ukiangalia ile heda ya Gerson Fraga haikuwa na offside kabisa. JKT walicheza offside trick, lakini akili ya Fraga na uelewa wake wa kucheza na move aliwasoma vyema. Bahati mbaya maamuzi ama mwamuzi aliingilia kwenye mtego wa JKT, lakini Adamu with a freaking header siku nyingine tena kwa bao lingine tena na story nyingine tena juu ya safari ya Adamu. Anacheza kwa maeneo ambayo anazijua mwenyewe njia za mpira, mmoja kati ya wachezaji watulivu sana kwenye soka, lakini pia nishai kumshuhudia pia msimu uliopita 18-19 alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliofanya vizuri sana. Lakini Luis Miquissone, the romantic football, ambako miguu yake ni mepesi sana, akili nyepesi sana, mwili mwepesi sana, na anapenda footworking yake, lakini pia akaleta kitu kipya pale Simba. Eneo la mwisho anahitaji mtu mmoja tu wa mwenye kasi kama yake, yani partner crime ambaye atakuwa real playing B kwake yeye, kwa speed yake atakokuwa anaenda iende na rate, kwa sababu ukiangalia Kagere kuna muda alikuwa anazidiwa speed na mtu ambaye anaenda kumuassist, kwa maana kwamba anafika lakini Kagere yuko nyuma, na naamini pia mawasiliano na ile nadhani mawasiliano na ule uwezo sasa wa kutambua kwamba fulani anapenda mipira ya aina gani, mikimbio ya aina gani, nadhani inawezekana ikaanza kusaidia. Lakini Daniel Lyanga kwa upande wa JKT Tanzania, another magnificent performance, anakuja chini, deep running, anabeba mpira juu ya kumchezesha Adamu. Amekubali kuwa setup ya JKT, amekubali kuwa Google ya JKT, wanamsearch kupitia huko kwenye maswali ya kutengeneza ile playmaking, na alikuwa msaada mkubwa sana kwa upande wa JKT Tanzania. Mwinyi Kazimoto mkongwe, utulivu na akili yake, ile mental calmness, alicheza kama holder, aliziba eneo la kati, La ulinzi, alinusa hatari zote za Simba, alikuwa daraja sahihi kati ya timu ya chini na kiungo. Simba ilifia kwenye miguu yake, na anafahamu vizuri Simba kwa sababu alicheza pale Mwinyi. Lakini pia ndo alikuwa captain wa timu, alikuwa roho ya timu muda wote, na namna ya kuamsha mashambulizi. Lakini Ibrahim Ajibu Migomba ni kama alimsaliti kocha hivi, alipaswa kucheza kama Chama, the triple C role, kupunguza na kuchezesha, ila Ajibu alienda kujichezesha mwenyewe, hakuwa ile kumi bora, hakupiga nafasi ama mwenyewe hakupiga zile nafasi, aliua sana eneo la mwisho. Lakini Simba kufungwa bao jepesi sana, blame it all kwa inaelekea kwa Wawa, lakini hakutulia na hakuwa eneo lake wakati Adama anamalizia. Lakini Gadiel Michael na Haruna Shamte, hapana, sikubaliani nao kabisa, no thank you, ambako ni beki ya Simba, beki ya Simba tatizo sana. Ukiangalia upande wa Gadiel Michael, ukiangalia upande wa Shamte, bado unaona kuna shida kubwa, kwa maana kwamba namna yao wanaweza wakapanda kurudi ni tatizo, lakini hata namna ya ukabaji baada ya kurudi na kuwa pumzi imeshakwisha, lakini wanakuwa wanakaba bila uhakika tena. Na bado naiona nafasi ya Mohamed Hussein, naona nafasi ya Shomari Kapombe. Kwa hiyo nadhani hili ni la kuangaliwa, licha ya Shomari Kapombe kudai kwamba anaumwa, sio majeruhi, lakini ana matatizo kidogo ya afya. Kwa hiyo nadhani kwenye hili kulikuwa kuna uhitaji wa wachezaji wa aina hiyo. Lakini plan ya JKT Tanzania kucheza zaidi eneo la kati kuliwadhibiti sana Simba, ndio plan A yao. Simba nao walicheza zaidi kati na kujilinda defense yao mbovu. Ulikuwa mchezo wa timing, Simba waliumia zaidi na mismatch, wachezaji wengi walikuwa na wanacheza ile mechi binafsi, kwa maana kwamba kila mtu alikuwa anacheza kivyake. Gerson Fraga, mwamba mmoja mwenye utulivu mkubwa sana, ufahamu mkubwa wa kucheza move, roho ya paka kwenye ukabaji na mtaalamu, kazi zake ama zote zilikuwa kama zimebarikiwa hivi kwa sababu ya aina ama namna alivyokuwa akicheza wakati huo timu ikionekana haikuwa sawa. Lakini mikono ya Beno David Kakolanya ilihusudiwa sana na anafanya kazi kubwa sana. Simba ina shida kubwa kuliko yeye. Another fine display kwa Beno David Kakolanya, licha kutopata clean sheet, lakini bado anaendelea kusimama katika mstari wake na anaonekana bado mwenye ule moyo na timu, na mara zote anapofungwa, ukitaka kujua unamtazama kwenye sura yake utaona tofauti ya Beno David Kakolanya yule ambaye alikuwa apewi nafasi na huyu ambaye amepewa nafasi, huku akiwa kama ni kujutia hivi kile ambacho kinatokea, ikiwa ni pamoja na kuonesha ule unaweza kusema ni kile kitu ambacho wengi hawawezi kukionyesha kwa haraka, ikiwa ni pamoja na uwezekano mkubwa wa Beno David Kakolanya akaibuka kuwa moja kati ya wachezaji ambao wameendelea kuwa nguzo kubwa kwa upande wa Simba kwa eneo la goalkeeping, lakini pia anaweza akaendelea kumweka nje Aishi Salum Manula. Makosa ambayo anayafanya yanatokana dhahiri kabisa wazi na aina ya mabeki alionao, lakini pia ni kama wanacheza wakiwa hawana uhakika kwamba wanataka kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Simba ukiangalia wanacheza kama vile ni wameishiwa, ni mbinu, hawana tena la kufanya, ni kama timu ambayo inaishilia mwishoni mwishoni, wakati ndo kwanza mzunguko wa pili umeanza katika mchezo wa kwanza. Nashuhudia tena pambano jingine ambalo Simba atasafiri kuwafuata Mtibwa Sugar. Sijajua litakuwa ni pambano la aina gani kwa upande wa timu zote mbili, lakini tunatarajia kuona tena soka la tofauti kama mwalimu atakuwa ameona haya ambayo yanaendelea, lakini tunatamani pia kuona kipi ambacho kitachukua nafasi katika pambano hilo kuendana na matokeo ambayo Simba ameyapata kwa siku za hivi karibuni. Shinikizo kubwa likiwa ni kuondoka kwa kocha Sven Vandenbroeck. Mashabiki wamekuwa hawana haya wala aibu kwenye michezo mbalimbali ambao wamekuwa wakicheza. Kwa hiyo acha tuone itakavyokuwa.
Huyu kocha haiwezekani wewe Kichuya kama Kichuya ni mchezaji ambaye wote tunamfahamu, lakini performance yake toka aondoke hatujui. Uwezo kumpanga kwenye game kama hii, Wings kampanga Luis, Wing anampanga Kichuya. Moja kwa moja unaingia kwenye kikosi. Afadhali ya Luis kwamba tulimuona Mapinduzi performance yake aliyocheza, lakini Kichuya alikuwa anatakiwa mechi ya leo Hamisi. Hilo ni moja. Uwezo ukawacha mtu kama Chama, ukamwacha mtu Dilunga nje, Boko, unakuja kumchezesha striker mmoja mbele. Sisi tumeshazoea mfumo wetu wa double striker. Ushaelewa? Jaza viungo watu wacheze mpira. Timu haina performance. Watueleze uongozi wa Simba kuna nini kwenye benchi la ufundi? Tunateseka si mashabiki. Kuna nini kwenye benchi la ufundi?
Kama kocha wamtaki au kama kuna tatizo apigwe chini, sio tuchezesha mpira wa kipumbavu kama ule. Inatakiwa timu hata kama tunafungwa, hakuna timu isiyofungwa, basi performance ionekane kwamba timu inacheza, ila wamezidiwa tu kwenye mpira. Lakini hii tunaumia sisi mashabiki. Sasa tafadhali mtu ukae baa, ukae unywe pombe, ugonge kongolo yako, hela yako, ukae uangalie kwenye TV, nitoe 500 niangalie, na kuja kuisupport Simba alafu wanacheza mpira wa kipumbavu kama ule. Mimi naomba uongozi wajitathmini kabla wanachama, si ndio wenye timu, si ndio wenye timu ujue. Kwa mimi naomba uongozi wa Simba wajitathmini kuhusu ukocha. Kuna tatizo. Mimi langu ndio hilo.
Hii inayoambiwa kwamba mnabebwa leo ndio inaonekana kama imeonekana kabisa.
Hakuna mechi zote toka tumetoka Mapinduzi, Simba performance yake imeshuka. Wewe ukiangalia mechi ya Namungo tumeshinda kibahati. Ushaelewa? Tunakuja mechi ya Coast tumeshinda kwa bahati. Mechi unakuja mechi ya Polisi tumeshinda mechi kwa bahati. Hii mechi zote nne tunashinda kwa bahati. Performance ya Simba ni mbovu. Kwa hiyo mimi nachoomba wapenzi wa Simba tuendelee kuisupport timu yetu, lakini uongozi tunaomba ujitathmini kwa huyu kocha. Timu inakoelekea sasa hivi tunamalizia duru la pili. Duru la pili kuna changamoto nyingi sana. Kila mtu anataka kujiondoa kwenye kushuka daraja na sisi tunahitaji kupata ubingwa. Unaangalia mtani wetu kesho ana game, ameshaangalia leo opponent ya kesho atafanya nini. Kwa mimi nachoomba wapenzi Simba tuendelee kuishika timu yetu. Na vile vile tuendelee kuonesha changamoto. Mimi naumia sana, naumia sana mimi. Naumia sana, naumia sana. Huyu kocha haiwezekani wewe Kichuya kama Kichuya ni mchezaji ambaye wote tunamfahamu, lakini performance yake toka aondoke hatujui. Uwezo kumpanga kwenye game kama hii, Wings kampanga Luis, Wing anampanga Kichuya, moja kwa moja unaingia kwenye kikosi. Afadhali ya Luis kwamba tulimuona Mapinduzi performance yake aliyocheza, lakini Kichuya ilikuwa inatakiwa mechi ya leo Hamisi. Hilo ni moja. Uwezo ukawacha mtu kama Chama, ukamwacha mtu Dilunga nje, Boko, unakuja kumchezesha striker mmoja mbele. Sisi tumeshazoea mfumo wetu wa double striker. Ushaelewa? Jaza viungo watu wacheze mpira. Timu haina performance. Watueleze uongozi wa Simba kuna nini kwenye benchi la ufundi? Tunateseka si mashabiki. Kuna nini kwenye benchi la ufundi? Kama kocha wamtaki au kama kuna tatizo apigwe chini, sio tuchezesha mpira wa kipumbavu kama ule. Inatakiwa timu hata kama tunafungwa, hakuna timu isiyofungwa, basi performance ionekane kwamba timu inacheza, ila wamezidiwa tu kwenye mpira. Lakini hii tunaumia sisi mashabiki. Sasa tafadhali mtu ukae baa, ukae unywe pombe, ugonge kongolo yako, hela yako, ukae uangalie kwenye TV, nitoe 500 niangalie, na kuja kuisupport Simba alafu wanacheza mpira wa kipumbavu kama ule. Mimi naomba uongozi wajitathmini kabla wanachama, si ndio wenye timu, si ndio wenye timu ujue. Kwa mimi naomba uongozi wa Simba wajitathmini kuhusu ukocha. Kuna tatizo. Mimi langu ndio hilo.
Hii inayoambiwa kwamba mnabebwa leo ndio inaonekana kama imeonekana kabisa.
Hakuna mechi zote toka tumetoka Mapinduzi, Simba performance yake imeshuka. Wewe ukiangalia mechi ya Namungo tumeshinda kibahati. Ushaelewa? Tunakuja mechi ya Coast tumeshinda kwa bahati. Mechi unakuja mechi ya Polisi tumeshinda mechi kwa bahati. Hii mechi zote nne tunashinda kwa bahati. Performance ya Simba ni mbovu. Kwa hiyo mimi nachoomba wapenzi wa Simba tuendelee kuisupport timu yetu, lakini uongozi tunaomba ujitathmini kwa huyu kocha. Timu inakoelekea sasa hivi tunamalizia duru la pili. Duru la pili kuna changamoto nyingi sana. Kila mtu anataka kujiondoa kwenye kushuka daraja na sisi tunahitaji kupata ubingwa. Unaangalia mtani wetu kesho ana game, ameshaangalia leo opponent ya kesho atafanya nini. Kwa mimi nachoomba wapenzi Simba tuendelee kuishika timu yetu. Na vile vile tuendelee kuonesha changamoto. Mimi naumia sana, naumia sana mimi. Naumia sana, naumia sana.